KTN Standard Group is just a quack organization, but endelea. So you must deal with quacks as quacks. But you might be a professional. Endelea.
Do you think that the strategies that you used to campaign are the ones that led to your loss? Or rather, better question, do you think that DCP had better strategies for campaigning than UDA?
Assuming it's either Gideon or Chacha Mwita who texted you that question. This is my response. Yeah? Waambie, the strategies are strategies we've conventionally used in all elections. But the people can sometimes decide differently. In Mwaridikir, we hardly campaigned, it came home. We hardly campaigned in Banisa, it came home. Malava was a different strategy, it came home. Baringo, we had a strategy, it came home. Isiolo, we had a strategy, it came home. We had a partnership with our brothers in Kasipul, Unguja, Magarini, they all came home. So maybe this one, there could be also other shifts that might be beyond strategy, and we'll address them as time progresses. Mwambie Chacha, hata sisi tuli whitewash Gideon mara kadhaa. Wajua where journalism has sunk in one or two of these media houses is something we need to continue to. What's the worst that Standard can do? So just put a headline with me and someone saying, oh, human rights defender turned something. Si nasoma siku moja, na wrap vitu, naishia. So our people, I've told our people not to fear this. After all, there is so much alternative media. Na mtu akikuingilia kisiasa, if a journalist is hiding behind the veil of media freedom, sisi pia tutakuja kisiasa. Deni, nini, vitu kama hizo ndio Gideon anatafuta kulipwa. Lakini hata yeye ako na deni kubwa sana ya Wakenya. Yes, Dugu, that will be the last one.
I'm Dubi here from Nation.
Yes.
This on a light note.
Mlifunguliwa ile ya kule Tanzania ya Uganda? Ilifunguliwa? Okay. Wajua huyo Rostam, unajua Rostam Aziz is now an investor also in Kenya, anajenga inaitwa nini? Outside the media anajenga Taifa Gas. Once Taifa Gas is ready together with wajua pia natumia hii opportunity kueleza public policy. Alafu pia tunajenga ile ya Ashrami hapo former KPC, KPLL. It is likely now we'll have a gas G2G. Na tutakuwa na OTS system, the gas might go lower. But he also has a media house ambayo unawakilisha.
Thank you, thank you. This on a lighter note.
But hey, the attacks on the media are unfortunate, huh? On a serious note. Nobody should stifle free press. Wajua, I am not lost of the fact the opposition of the yesteryear is the government of today. And people and life is dynamic. Wakati umepatiwa fursa kama hii, You must also protect rights enshrined in the Constitution. What we don't, we have issues with is rogue media. Mtu ako na personal issues zake and he sides under the veil of media independence to settle a personal score. And it is evident. Mnasahau nyinyi mko na masimu, mnasahau mko na M-Pesa, mnasahau mnaingia hoteli ambazo ziko na kamera, mnapanga alafu mnakuja kutupangia. Sasa watu pia wanakuona na marafiki zako wanakuona, wanakujua wewe kuna mtu fulani akikupigia sasa umepata story. That's why some of you have advised me not to answer random questions that are coming from some of the journalists. Wewe unapigiwa na mtu kuna kascoop. Sasa alafu naanza kunitafuta mimi kuweka ka comment kamoja, then unaona asubuhi UDA reacts, kumbe ulikuwa unatafuta ile nyingine. So sisi wenyeji mnafikiria hizi mbinu hatuzijui. So those attacks are unfortunate. Kwa hivyo sisi and I think where there is an obvious travesty, it must be followed by consequences in terms of an investigation. And I hope and pray and trust that That the police and other organs of state will ensure that they make the intervention and protect the independent and free media. There is no way. Some of these groups have been extremely kind. But I have never even said something to suggest otherwise of the Nation Media Group. They have an objective headline today, tomorrow they have a headline. You ask yourself questions, where are the facts? You must be interrogated. You must be Radio Africa Group. Iko hivi, inasema ukweli, inasema pale, kesho inasema nyingine. That's what the media is all about, being the fourth estate. Wakati ni mzuri ni mzuri, wakati ni mbaya ni mbaya. Sio hii nyingine ambayo nimekuwa rogue. So that's what we need to do in terms of and what happens, unfortunately, maybe if it was the Standard, today it would have been the headline. Attacked again. So yule mtu yao alisema, yule journalist alisema alikuwa kidnapped baada ya Twitter. Tweet moja ilitoka ama inaitwa X update moja, akasema akawa anaenda nyumbani ama anakuja kazini akawa abducted. So mnajua siku hizi kuna abduction nyingi sana za kina Tuju are stage managed. Wanajiabduct alafu anatokea anasema, "Ah, nakufa." Kalonzo anamwambia, "Hang on, hukufi." Ile comedy iko kwa hii Kenya. Watermelon hamkuona siku ile Tuju amelala kwa kiti kwa polisi. Aya, anakufa. Watermelon naye amwambia, "Ah, hukufi." Wallahi. Mi pale, mi saa ingine ukiona siku hizi sio sikuji sana mapresa nini ile ma talk show, huwa naangalia tu kina Kalonzo amesema nini, alafu I know where to najua hiyo drama nyingine inakuja hapa. And I was grateful one day you actually, I think it was the Citizen, ika unearth some inconsistencies in one of the abductions. That's what media is supposed to do, follow the truth and say the truth as it were. So nafikiria nimemalizia hapo. Asanteni sana. Hey, hiyo bwana umenyosha kividole mbili. Sema. Okay.
Philip Karemi. Yesterday kuna statement CS wa public Geoffrey Ruku alitoa akasema he doesn't care.
Who? Geoffrey Ruku alisema nini?
Yes, care. Ajali Kenya.
Lakini hii toxic ethnicity ilianzishwa na Riggy G. Kaanza mambo ya shares, mambo ya mlima. Wazungu wanasema he who lives by the sword awe careful. Na siku moja nani alisema ukirattle ukabila. Siku moja Michuki akiwa chini ya Standard Group pale alifanya hivi mkono, when you rattle a snake, be prepared. Sasa Riggy G amerattle snakes wingi sana, siku moja mmoja itamuuma tu.